Kijana aliyefahamika kwa jina la Iona Andreas anayekadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 34 hadi 40 amefariki dunia katika banda la burudani lililopo mtaa wa Sawe, kata ya Maisaka, mjini Babati, mkoani Manyara. Tukio hilo limeripotiwa kutokea tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 2025 ambapo kwa mujibu wa mwenyekiti wa mtaa wa Sawe John Paul amesema chanzo cha kifo hicho kinadaiwa kuwa ni unywaji wa pombe kupita kiasi bila kula chakula. Jeshi la polisi lilifika eneo la tukio na kuchukua mwili wa marehemu kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Wakazi wa mtaa huo wameeleza kwa masikitiko makubwa juu ya tukio hilo na kutoa wito kuimarishwa juhudi za uhamasishaji juu ya madhara ya unywaji wa pombe kupindukia. Hii ni News Update Media.
Sisi tulimkuta jamaa alikuwa amepumzika zake hapo, ila kuonyesha kwamba hali ya kuwa amelewa. Akawa amekaa hapo hivyo, tukajua mtu ni mzima kawaida, kama siku zote tunavyomuona ni mzima. Tulivyomwona ni mzima, bali hata tujahangaika, kila mtu akaendelea kijioni na mambo yake. Baada ya hapo, dakika kidogo watu wakaanza amelewa, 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 amelewa. Tukatulia kwa hapo hivyo, tukamwona ameegemea. Ile kuegemea hapo hivyo, basi tukamweka hapo hivyo vizuri tu akakaa zake akiwa kwenye hali ya kuvuta usingizi. Baada ya muda mchache tukakuta amefariki. Ghafla tu. Alipigiza ndio. Alipigiza akiwa mwenyewe akiwa amesimama akadondoka moja kwa moja. Ndio inavyoonekana alikuwa amelewa. Maisha yake ndo kama hivyo. Anaishi na anakunywa tu pombe kawaida na kazi zake ndogo ndogo.
Jina langu naitwa Pastor Juliana Paulo, mkazi wa Sawe. Kwa kile kilichotokea katika mtaa wetu hapa Sawe, nilikuja nimefika hapo nikakuta mtu tayari alikwisha kufariki tayari. Nilichokisikia kilichotokea pale ni unywaji tu wa pombe, kwamba tayari alikuwa amelewa kupita kiasi, na katika ile hali ya ulevi imempelekea kifo chake. Sasa katika hali tunasikia kwamba alikuwa anacheza cheza fulani, katika kucheza cheza anavyosikia, nilivyosikia mimi sikushuhudia, na alikuwa anacheza na kujitikisa tikisa, lakini baadaye alianguka inavyosemekana, kwa sababu tumeona damu iko pale chini pia, na akiwa amevalia kofia. Baada ya kofia kutolewa, nikaambiwa ana kidonda kichwani. Mimi sijakiona hicho kidonda, lakini tumeona damu iko chini. Lakini hiyo ndio ilimpelekea nafikiri kifo chake, unywaji wa pombe kupitiliza bila kula chochote. Kwa kweli kama mzazi, kwa mateso ambayo wanayopata vijana wetu inatutesa mno. Mimi kama mzazi na wazazi wote kwa ujumla, unatesa hali ya unywaji wa pombe orera. Lakini pia tunaamini kwamba serikali yetu ipo na ina mamlaka ya kutosha. Tunahitaji serikali isimame kidete kwa ajili ya uuzaji wa pombe kwa wakati usiofaa.
Mimi ninaitwa Dorcas John. Mimi naishi mtaa wa Sawe ila kule juu mlimani. Huyu ni kakaangu na yeye anaishi Sawe ya chini. Sasa mimi jioni hizi nimepigiwa simu tu ghafla, naambiwa kakaako eti amefariki. Nikasema mimi siamini, ngoja kwanza nikahakikishe. Ndio hivyo kweli kakaangu ana makazi yake hapa, amejenga hapa nyumba yake ndogo hapa na kiwanja chake, anaishi mwenyewe, haishi na mtu. Kwa hiyo anakujaga ananitembelea na mimi naendaga pale kwake. Kwa hiyo ndio hivyo, yani imetokea kama ghafla. Yani ghafla kabisa yani. Maisha yake ndio hivyo, analima, anafanya fanya vibarua hivi hapa na pale ili apate hela matumizi labda ya kula. Ndio hivyo, yani kazi yake ni vibarua hivyo. Hana familia, hana mke, ila ana wazazi, tuseme ni kaka yetu, tuna mama, tuna kaka zetu pia. Ne tuna baba mdogo, tuna baba mkubwa, yani wako huko, lakini sisi tuko huku tu wenyewe. Kwa mimi labda natazama, labda ni siku zote wanakunywa pombe. Sasa mimi labda nikasema labda amekunywa pombe, hakula labda chakula au hajala chochote, labda imesababisha hivyo, labda amekunywa jana, amekunywa na leo akawa hajala chochote, inaweza kuwa imesababishwa na hilo. Anaitwa Ada, au jina lake ambalo linajulikana ni Yona Doho Angresi, ndo anavyoitwa ndio. Yona. Ana miaka 40. Nadhani. Kama 40 ndio. Hapana, hana watoto.
Mimi naitwa John Paulo, mwenyekiti wa mtaa wa Sawe. Lakini tukio hili lilipotokea sikuwepo, lakini nilipigiwa simu na wananchi wa hapa kwamba Uje njoo, kuna jambo ambalo limetokea hapa kwamba mwananchi wako amefariki. Sasa kufika hapa nikajaribu kuuliza tatizo nini, akasema alilewa tokea jana mpaka na leo. Kwa hiyo alijaribu kumpa hata uji kuokoa maisha yake, basi ilishindikana. Ndio iko hivyo.
Ni mwananchi wako wa mtaa huu hapa?
Mwananchi wangu wa mtaa wangu hapa.
Anafahamikaje?
Jina la Daa. Jina la Daa, jina ambalo nalijua sasa ni jina la Daa Angresi. Kwa hiyo ndio iko hivyo. Kwa kama miaka kama sio 30, nafikiri 30. Kati ya 30 34. Hana familia.
Anaishi wapi?
Anaishi mtaa wa Sawe hapo hapo. Nyumba yake iko hapo karibu na kwa Focus pale. Kwa hiyo
Anajishughulisha na nini?
Sana sana anaishughulisha na mambo madogo madogo, kibarua ndogo ndogo. La akipata kazi yake hizo ndogo ndo hizi, akipata 2000 3 ndo hivi. Kwa hivyo ni kwa ajili ya pombe tu, hamna kitu kingine zaidi ya hiyo. Zaidi ni kwa shauri, manake namna kudhibiti pombe hatutaweza, lakini swala la udhibitiaji wa pombe ni mamlaka kutoka juu. Lakini kwa sisi tunataka tuwashauri vijana wetu kwamba waachane na kunywa pombe bila ya kupata chakula. Maana yake huyu inawezekana kwamba hakupata chakula, maana ametanguliza pombe ndio kusababisha kifo chake.